Sakata la kuwepo kwa upungufu wa chakula ama baa la njaa nchini Tanzania limeendelea kutikisa huku viongozi wa serikali wakitoa ufafanuzi kuhusu hali hiyo. Kama hiyo haitoshi, pia viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini nao kwa nyakati tofauti wakipaza sauti za kuitaka serikali ichukue hatua kunusuru hali hiyo, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeendelea kuwaacha wananchi katika njia panda. Nini hasa kilikuwa chanzo cha sakata hili?
Ninafahamu baada ya tetemeko wapo watu walisingizia kwamba chakula hatuna. Kwani tetemeko linakula chakula? Ina maana migomba yote ilikuwa ndani ya nyumba? Ina maana siku hiyo ilipotokea tetemeko migomba yote ilijikunja ikajizamisha chini? Tuzitumie mvua hizi kwa kulima mazao yanayokubalika. Kama ni maharage tulime, kama ni mchicha tulime, kama ni tikiti maji tulime, kama ni viazi tulime.
Kama hiyo haitoshi, pia Rais John Magufuli alipokuwa mkoani Simiyu akawaambia ukweli wa Tanzania.
Jukumu la serikali si kuleta chakula, kwa sababu serikali haina shamba la kulima. Wako wengine wamelima mahindi ambayo yamekauka na ni kando kando ya ziwa. Anataka serikali mletee chakula, sileti chakula. Nasema sileti chakula. Lakini ninafahamu wapo wafanyabiashara wengine wachache waliokuwa wamezoea, nasema waliokuwa wamezoea, panapotokea matatizo kidogo tu ya ukame wanatumia vyombo vya habari ikiwa pamoja na magazeti wanayoyaamini wao, sio magazeti yote, pamoja na baadhi ya wanasiasa kuzungumza Tanzania kuna njaa. Lakini lengo lao wameleta mahindi ambayo yana quality ya ovyo kutoka Brazil, wanataka wasamehewe kodi wayauze, Tanzania ikose kodi. Yuko mmoja na tani 25,000 Dar es Salaam. Nimemwambia tunazikata kodi kama kawaida.
Baada ya kauli hiyo ya Rais Magufuli, kauli mbalimbali kutoka kwa viongozi wa vyama vya siasa zikasikika.
Tumekuwa na matatizo ya njaa yanayosababishwa na ukame au mvua kubwa, sababu hii au ile, miaka mingi tangu tumepata uhuru. Tunakabiliwa na upungufu wa chakula, watu wana njaa, kuna ukame, mifugo inakufa.
Nchi yetu inao uhaba mkubwa wa chakula na kutokana na hali mbaya ya hewa tunalo tishio kubwa la baa la njaa. Shaka yetu wanaposema kwamba iko akiba ambayo imehifadhiwa katika maghala ya taifa takribani tani milioni 1.5. Swali letu la msingi, tani hizi zitatoka wapi wakati taarifa ya serikali yenyewe, taarifa sahihi ya Benki Kuu inaonyesha kwamba mpaka kufikia mwezi Oktoba maghala yetu yote nchini yalikuwa na akiba ya takriban tani 90,000.
Baa la njaa si kitu kidogo, ni jambo kubwa kabisa ambalo inapofika nchi imekumbwa nalo, mwenye dhamana ya mwisho kabisa kutangaza jambo hilo ni mkuu wa nchi, na anapotangaza anatumia dhamana yake kama mkuu wa nchi sasa kuuambia umma ya kwamba tunalo tatizo.
Wakitoa ufafanuzi wa hali hiyo na namna serikali ilivyojipanga kukabiliana na hali ya upungufu wa chakula nchini, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba wanaeleza.
Nataka nitumie nafasi hii kuwatoa mashaka wa Tanzania kwamba kelele zinazopigwa na watu mbalimbali, baadhi ya magazeti, baadhi ya vyombo vya habari kuhusu hali ya chakula nchini, taarifa hiyo sio sahihi, kwa sababu serikali ndio yenye jukumu La kuweza kutangaza hali ya chakula iwe ni mbaya au mzuri, na Watanzania wanapaswa kuisikiliza serikali wakati wote inasema nini juu ya hali ya chakula. Kwa hiyo Watanzania nawasihi wasisikilize hawa wanaotumika na wafanyabiashara kupiga kampeni ya biashara zao za kuiuzia nchi mahindi au vinginevyo. Lakini pale ambako serikali itakuwa na upungufu mkubwa, Watanzania wote mtapata taarifa kwamba tumefanya utafiti, labda chakula kimepungua.
Hali ya chakula nchini sio mbaya. Serikali inao mfumo madhubuti kabisa wa kutathmini hali ya chakula nchini eneo kwa eneo, eneo kwa eneo. Serikali mamlaka yake iko mpaka katika ngazi ya kitongoji. Kwa hivyo tunao uwezo wa kutathmini hali ya chakula na upatikanaji wake nchini eneo kwa eneo, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya.
Hali ya sintofahamu kwa sasa imehamia kwa wananchi wakiwa hawana mahali pa kusimama baada ya mikanganyiko hii. Mwananchi Digital inadhani kuwa huu si wakati wa kumtafuta mchawi wa suala hili. Badala yake viongozi wa serikali, taasisi za dini, vyama vya siasa pamoja na wananchi kwa ujumla, kila mmoja asimame kwa zamu yake kukabiliana na upungufu huu wa chakula unaoelezwa kuwepo, badala ya watu kuendelea kulalamika. Peter Edson, Mwananchi Digital.